Mtu akisema anakupenda, akupendi wewe, anapenda kile kitu ambacho wewe unacho ndani yako, na kikiisha na yeye Anaondoka, hawezi kukaa.
Anaondoka.
Ukitaka watu wakujue, fanya vitu vyako, watakujua tu kupitia vitu vyako. Usilazimisha kwamba mimi ni nani. Shilingi moja ya Kenya kwa Tanzania ni shilingi 17, 25. Nilikuwa najiuliza, je, nikianza kutafutia pesa kule nikirudi huku sitakuwa na pesa nyingi? Cha pili nitakuwa nimejua kizungu, eh? Vitu vingi yani.
Baba Alma ni mtu ako na mchumba.
Sasa kama mapenzi yaliwashinda Adamu na Hawa pale kwenye bustani ya Eden, je, sisi tu tunaokaa hivi tutayaweza? Eh? Tuachane na mapenzi, tutafute hela. Naitwa Rosary, ni kuwa makini ukipanda kwa stage na wakamua mpaka naenda kunywa maji. Mi na kipaji, mtu hatari najikubali, hata iwe siku ya Jumapili naenda kusali na Mungu na nikubali.
Wewe ni mkali kuliko Steve.
Sio kuliko mafansi ndo watasema, mi siwezi kujisema mi ni mkali sana kuzidi Steve, lakini niliwaona, niliwaambia, niliwatahadharisha kabisa Steve. Hizo kamusi Steve Simple Boy zinaweza isha, kwa sababu kuna watu tuna madini.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.
You know him online through his comic pieces, but do you understand his journey, the challenges he encounters, and his future plans? Ladies and gentlemen, join me in this video as we dive into the story of TikTok star Baba Alma. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama sana, tumekutafuta Sana.
Umenitafuta? Eh, nashukuru Mungu.
Umekuwaje?
Sijui nyie vipi?
Si pia tuko salama, tunashukuru. Na tumeshukuru sana kutupa muda wako tuje tufanye story yako. Sasa wengi wanakujua online kupitia zile content ambazo unapost, lakini hawajui Baba Alma alitokea wapi. Hebu tuelezee kidogo, Baba Alma alitokea wapi? Maisha yako ya utotoni ilikuwa vipi?
Oh, Baba Alma kama Baba Alma kutokea nyumbani. Unajua mtu sana zaliwa mtu. Sasa mimi nilizaliwa, hata wewe najua ulizaliwa.
Ulizaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Tanzania.
Tanzania. Au wewe ni Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania, Msukuma mmoja.
Na maisha yako ya utotoni ilikuwa vipi?
Maisha yangu ya utotoni alikuwa kawaida tu, mimi nimesoma. Nimesoma nikamaliza la saba, nikaondoka nikaenda form 1 mpaka form 4 mpaka leo hii.
So umefika form 4.
Nimemaliza form 4.
Na ulijipata aje katika content creation?
Mimi katika harakati za kuingia content creation, mimi kipaji changu nilikuwa nakijua mimi kama mimi nilikuwa naimba.
Ulikuwa unaimba?
Lakini nilikuwa naimba kisirisiri, watu walikuwa hawajui.
Kisirisiri vipi?
Nilikuwa naimba, naandika nyimbo, naweka kwa daftari zangu toka primary nilikuwa naimba. Lakini nimekuja kuonesha nilipofika sekondari sasa ndo nikaanza kuimba, watu wanaona kumbe huyu alikuwa ni msanii. Katika upande wa content creation imetokea tu. Mafi Muskila nimeenda kuitambaliza, tunaizika na itaisha. Let's go.
Small Killer, K Baba Alma, Wonders continue.
Sasa hapo kwa kuimba, wimbo wako wa kwanza yenye ulitoa ilikuwa gani?
Nyimbo yangu ya kwanza kabisa iliyowahi kunipeleka studio inaitwa Begi Mkononi. Lakini nilikuwa najiita Small Killer.
Small Killer.
Sasa hiyo nyimbo ukiingia YouTube ukaandika Small Killer au uandike Begi Mkononi unaipata.
Na baada ya pale uliweza kutoa nyimbo zingine?
Nimeweza kutoa nyimbo zingine, nimeshirikishwa na watu lakini wamezitoa tu audio, video hawajaitoa. Na mpaka sasa lakini na nyimbo kama tatu ambazo ni za kwangu. Moja iko na audio pale YouTube lakini bado hatujaitolea video.
Na watu walipokeaje nyimbo zako?
Wengine walishangaa, wengine walikuwa wanikubali, lakini walipoona kile kitu kasema ai, kumbe mtu anaweza, macho yanadanganya sana. Nasema kumbe tulikuwa tunamuona hivi, kumbe ana uwezo wa kufanya jambo mpaka wanashtuka. Hivyo yani.
Na sasa content creation, turudi pale, ulijipata aje content creation?
Mimi watu wengi sana ambao wamefanya mpaka nikapenda hiyo kitu. Umeona? Kuna jamaa anaitwa Leonard. Leonard Butindi. We jamaa nikimsikilizaga na nikiangalia vitu vyake mpaka vinafanya na mimi nifanye vile, na sio kufanya vile, ikibidi nimzidi.
Sasa content ya kwanza ambayo ulipiga ikavuma, watu wakapenda zaidi, ilikuwa
Content ya kwanza ambao wameweza kuipenda kabisa. Nimeanzia kwanza kwa Lensa. Kuna ile clip tulifanya na Lensa Ya Baba Alma.
Ya Baba Alma.
Hapo ndio jina la Baba Alma ndio likazinduliwa sasa mara ya kwanza.
Na hapo hapo nyuma ulikuwa unaitwa Na jina lako halisi?
Small Killer. Naitwa Peter.
Peter.
Peter John Katambi.
Oh, Katami, Msukuma.
Msukuma. So hilo jina la Baba Alma lilipotokea hapo kwa Lensa ndo tukaendeleza hiyo clip kwamba baba Alma umpende tu. Umeona? Unizalie mdogo wangu, nataka mdogo wangu. Umeona? Ndio jina wakalipenda, ikabidi tuende nalo hivyo.
Na hiyo time ulikuwa ushapatana na Janelle?
Si ndio hiyo sasa, hiyo siku ndo tulipatana, ndo tukatengeneza hiyo content.
Wakiunda ile part 1, mlikuwa mshakutana Na Janelle?
Tulikuwa tushakutana. Eh.
Okay. Ulikutana na Janelle kwanza ndo ukakutana na mamake?
Eh. Janet.
Baba Alma.
Janet, mambo?
Poa.
Uko salama?
Eh.
Eh. Madama, mambo? Mimi ndio Baba Alma. Rafiki yake na Janet. Usiwe na hofu.
Karibu kiti.
Asante.
Yawa. Ai. Wewe ndio
Unaendeleaje lakini?
Wewe ndio Baba Alma.
Mimi ndio Baba Alma.
Rafiki wa Janet.
Rafiki yake na Janet. Nilimwambia nitakuja kuwatembelea.
Ai.
Aliweza kuniambia kwamba anataka mdogo wake.
Nakutaka anataka lakini ni ngori hii ya leo hii.
Kwa nini?
Ah.
Eh?
Ai.
Janet.
Janelle, huyu ndio Baba Alma.
Ndio mimi.
Huyu ndio Baba Alma, Janelle.
Eh, yeye ndo ni Baba Alma.
Eh, huyu ndio Baba Alma kweli.
Ndio mimi.
Ni yeye.
Ndio mimi madamu.
Hey,
Unaogopa?
Na urafiki wenyu. Ulikutana wapi na Janelle?
Mimi nilikuwa napita pita tu pale kwao pale. Mimi nilikuwa hata simjui. Akaanza kuniangalia, sikumjua chochote. Niangalia hivi. Watu wakaniambia huyo unajua kana yeye ni huwa ni celeb huyo mtoto. Acha basi. Katika kupita pita director wangu akaniambia sasa mimi nitakupeleka mpaka kwa mama yake kwa sababu mama yake mimi namjua na namshutiga hata mimi.
Hivyo ndo mkapatana na yeye.
Tukapatana sasa.
Na vile hiyo video ilivuma, ulihisi vipi?
Mimi nilifurahi tu. Niliona kumbe kuna uwezekano wa kutoka. Nilikuwa sichukulii manani content. Kumbe nikaona kumbe watu wanakula kupitia hii. Sasa ikabidi niitilie manani sasa ndo nikaanza kutengeneza content.
Na nimeona unafanya content na GK, unafanya na Lensa, unafanya na Janelle. Hiyo collab imekuwa vipi kwako?
Imekuwa sawa sana. Kwa sababu ukiangalia hata maoni ya watu wanafurahi, wanashabikia, wanashangilia.
Na kuna wakati ambapo umefika set, umeambiwa ufanye content fulani, ukajihisi ni kama hii sitaweza.
Hapana. Mimi unajua ukiwa mbunifu lazima uwe mbunifu. Unaweza mtu anakuelezea kitu fanya hivi na hivi, lazima ujiongeze. Akili ya kuambiwa ongeza na za kwako. Umeona? Sasa ili kitu kiwe kizuri zaidi.
Na ni challenges zipi unapitia kama msanii content creator?
Challenge sasa hivi zimekuwa ni nyingi sana, zimekuwa ni nyingi sana. Unajua kama sasa hivi sina usafiri, umeona? Sasa hivi watu wameshanijua, unaweza ukafika sehemu wanajaa hivi, au ndo Baba Alma, ndo Baba Alma. Unashinda ufanye aje, watu wanajaa watoto, ndo Baba Alma, ndo Baba Alma. So hizo ndo challenge ambazo nasema bora ungekuwepo usafiri, wanaweza wasikuone kama unaenda kufanya mambo yako. Unafanya afu unarudi kwa gari, umeona hivyo.
Na umesema ziko nyingi?
Ziko nyingi sana.
Nyingine?
Nyingine mtu anaweza akakuona tu anaanza kukuongelesha, anakuchukua video hivyo. Sasa unajiuliza haya mambo, lakini ndio hivyo.
Si ni mafans?
Ni mafans, utafanyaje? Umeona?
Hizo ndio challenges pekee.
Hizo ndio challenge ambazo zinanishangaza. Hata kwanza nilikuwa siamini.
Kama watu wanaanza kushangaa, ah, kumbe huyu ni msanii, eh? Mimi nilikuwa najua kumbe unaweza kufanya kitu, wewe unaona tu jambo la kawaida. Kumbe watu hawawezi, mtu anaweza hawezi hapendi mtu. Mtu anapenda kitu ulicho nacho. Mimi nilikuwa naona kabisa mtu akisema anakupenda, akupendi wewe, anapenda kile kitu ambacho wewe unacho ndani yako. Na kikiisha na yeye Anaondoka, hawezi kukaa.
Anaondoka. Na kama msanii unapost pale TikTok, tunaona comments. Ni comment gani fan amewahi weka pale kwa comment section ikakuuma na unakumbuka hadi sasa?
Comment. Unajua mimi nazichukuliaga tu kawaida. Unajua kila mtu ana mawazo yake. Umeona? Kwa mfano wewe ulivyoniangalia hivi, wewe ndio unaniona vizuri kuliko mimi niliye huku. Eti niseme, yani kitu ambacho umekiangalia hivi wewe unakiona hivi, hicho ndo unakiona vizuri. Hakuna mtu atakaye kuja kukwambia kwamba eti huyo aje akwambie wewe unamwona aje, mbona namuona kama hana simu? Kwa sababu wewe umenitazama, macho yako ndio yanakuambia wewe yuko hivi na hivi na hivi. Mimi nimemuona kwa macho yangu, umeona? So ndio inakuwaga hivyo tu. Kila mtu anavyoamini ndivyo anaamini.
Na umeienda mahali labda unapita ukifanya content zako, mtu aka kudiscriminate kulingana na maumbile yako?
Sio mara moja. Ni mara nyingi tu. Lakini unamchukulia, unajua sijui nikwambiaje, unajua kila mtu ana akili zake. Umeona? Mtu anaweza kuona asielewe kitu. Na mimi huwa nasema kwamba usipo kunielewa huwezi kunielewa, hata kama ukinielewa utachukua muda. Umeona? Na kunielewa zaidi mpaka uwe na akili ya ziada ndio utanielewa. Umeona? Kama una akili ya kawaida huwezi kunielewa.
Na katika familia yenu uko na ndugu ambaye ana maumbile kama yako?
Mimi shangazi zangu wapo. Baba yangu. Umeona? Hivyo.
Sasa watu kuongea haikuathiri kwa namna vyovyote?
Hapana. Unajua kwetu familia, yani ukoo wetu. Huyo babu yangu kiza baba alikuwa na wake wawili. Familia kubwa na familia ndogo. Sasa upande wa bibi yangu, yani bibi, nikisema bibi yangu najua namaanisha nini. Hapa Kenya bibi yangu nasema ni mke. Bibi yangu yani
Nyanya.
Nyanya yangu sasa, yani kizaa baba. Umeona? Sasa baba amezaliwa, yeye ni watatu. Wewe ni watatu. Wa kwanza ni shangazi yangu, wa pili ni shangazi yangu, wa tatu ni yeye. So, umeona? Sasa sijajua ilikuwa kwaje babu na bibi waliachana. Sasa mimi nilikuwa sijui, nimekuja kumjua baadaye bibi yangu, yani Kiza nani?
Nyanya yako.
Kiza baba. Umeona, nilikuwa nawajua, nilikuwa najua yule bibi mwingine yule ndo amewazaa wote, kumbe sio. Umeona? Hivyo yani sasa alikuwa ni tajiri. Alikuwa ni tajiri. Mzee Katamba alikuwa ni tajiri. Japo alikuwa ni mfupi. Hata ukifika maeneo ya kwetu, ubakize kilomita 35, uulizie kwa Mzee Katambi. Hata katoto hata mama mwenye mimba kale katoto kanaweza kuambia, ah, pale kanaweza ongea. Sababu inajulikana kwa Mzee Katambi hivyo.
As we continue with this conversation, msishangae kwa nini tume shift position, kajua kidogo kana tupiga chenga, lakini we are managing. Sasa Baba Alma, umesema kwenyu familia yenu ni familia ambayo ilikuwa inajulikana sana na inajulikana hadi sasa.
Yes. Sana.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuja Kenya?
Mimi toka nikiwa nasoma nilikuwa nawaza sana lazima nifike Kenya Na nifanyie kazi.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa tu naona yani akili yangu kwanza nilikuwa na tunaambiwa shilingi moja, shilingi moja ya Kenya, shilingi moja ya Tanzania, shilingi moja ya Kenya kwa Tanzania ni shilingi 17, 25. Nilikuwa najiuliza, je, nikianza kutafutia pesa kule nikirudi huku sitakuwa na pesa nyingi? Ndio hicho kitu kilikuwa kinanifanya sana niwaze kama nikiwa na 100,000 nikizidisha kwa 25 Si nitakuwa na pesa milioni kadhaa, milioni 2 na kama na hamsini hivi. So nikikaa kule nikatafuta pesa nikarudi kule, si nitakuwa nimekuwa tajiri, nimetajirika. Cha pili nitakuwa nimejua Kizungu, eh? Vitu vingi yani, umeona? Unajua kwetu Eh?
Na imekuwaje, Kizungu iko sawa?
Najaribu, eh? I'm a perfect to speak English, eh? I'm try. Bombastic, fantastic weather so forever, eh? Hivyo yani.
Na sasa kukuja Kenya ulikuja ukiwa na miaka ngapi?
Si nimekuja last year tu. Nilikuwa na 20 25.
Oh, ni last year tu umekuja. 25 years. Sasa uko 20 26.
26.
Na Baba Alma, tangu akuje Kenya, umesema ulikuwa na wazee utapata pesa mingi. Imekuwaje? Pesa
Pesa si bado natafuta, eh? Na nitapata tu, nitapata. Hilo uamini, muda si mrefu. Uamini kabisa. Kama ulikuwa na kitabu note hapa, tarehe hii ni tarehe ngapi, lazima nitakuwa na pesa nyingi. Hilo nimesema, hata Mungu amesikia live mbele yake. Kama amesikia na ameniona, ameniona. Hilo nimekwambia.
Na Kenya ni nchi ambayo ulikuwa unatamani kukuja kwa maneno yako. Umefanikiwa kupata mchumba huko? Ama Baba Alma ni mtu ako na mchumba?
Sio wachumba, sio mchumba. Sema wachumba, sio mchumba.
Aha, uko na wachumba.
Nilikuwa na wachumba lakini sasa hivi niko mimi peke yangu. Unajua nikwambie kitu kimoja. Kwanza bustani ya Eden ilikuwa ni Serengeti, Tanzania. Sasa kama mapenzi yaliwashinda Adamu na Hawa pale kwenye bustani ya Eden, je, sisi tu tunaokaa hivi tutayaweza? Eh? Ndio maana napanga kutengeneza kuchimba choo pale stage sasa hivi. Nianze kupiga hela zangu tu. Kwa sababu mapenzi tuachane nayo kama aliwashinda Adamu na Hawa. na walianzisha.
Lakini wapo wanaoweza.
Eh?
Wapo wanaoweza.
Wapi? Kwa sasa hivi wanajikaza tu, wanavumilia. That is BODMAS and multiples. Eh. Nakwambia ukweli, mimi nikitengeneza choo pale, nikichimba choo pale stage, lazima nitapiga hela. Tuachane na mapenzi, tutafute hela.
Sasa Baba Alma atafuti.
Eh?
Atafuti, utakaa tu pweke hadi mwisho?
Hayo ni mambo madogo madogo, siwezi kukaa pweke hadi mwisho. Na mimi ni binadamu, kuna vitu ambavyo nahitaji, so lazima, siwezi kukaa mpaka mwisho.
Sasa Baba Alma, umesema ulikuwa na wachumba na Mwishowe mkatengana.
Nilikuwa na wachumba. Tukaachana.
Nini ilisababisha kuachana na wachumba? Mwanzo walikuwa wangapi?
Hata hatuwezi kuwahesabu kwa sababu kuna wapita njia na wakukaa, si unajua mambo ya hapa na pale ni hivyo yani.
Sasa nini ilisababisha nyinyi kutengana na wachumba wako wengi?
Unajua kuna kitu kinaitwa BODMAS and multiple. Do not that well.
What is that?
Eh? BODMAS. Tukiongelea BODMAS ile ni hesabu. Hesabu zangu zilikuwa hazipatani nao, umeona? Sasa tukiongelea BODMAS, BODMAS yangu iliniambia bora niachane nao nitafute maokoto. Unajua maokoto ni pesa. So idea zangu nilikaa nikafikiria my BODMAS and math. So nikitafuta mtu ambaye hajapigiwa simu, hajatumia message na dem na mchumba, tunaweza tukatengeneza maendeleo. Hivyo basi bado namtafuta. Kila mtu nikija kumpiga hello, your BODMAS which say now, nakwambia is failed. Why? Ameshapigiwa. Sasa kuna watu ambao tunakaa nao nawaambia, hebu weka simu yako, usipotafutwa na mchumba siku nzima, wewe ni mtu ambaye tunaweza tukakaa tukaongelea kuhusu masuala ya BODMAS. BODMAS hiyo yani mimi hesabu zangu iliniambia ukichimba choo hii Kenya, si wanasema maisha ni magumu, pesa ipo pale stage, lakini msiniwahi kwamba nimetoa BODMAS yangu mchimbe choo pale stage mpige hela. Mimi ndo nitawahakikishia. Sijui umenielewa? Umenielewa? Elewa kabisa hiyo kitu, my BODMAS or my opinion. Hiyo ni wazo langu.
Your mathematics.
Yeah. Sijui umenipata. Hivyo tu.
Sasa kwa hivyo si tutakaa pweke, wewe ni mtu ambaye
Mimi siwezi kuwa mpweke. Sasa hivi tunabembeleza connection, mabosi, hatubembelezi mapenzi. Kama Adamu alishindwa, wewe utayaweza? What is that? Eh? My BODMAS to now tunabembeleza mabosi connection za kupata mchongo ya pesa. Kwani Ukiwa na pesa kila kitu kinakuja. Kwanza hutakuwa mpweke. Kwanza uhisi njaa kuwa una pesa. You will suffer with your consequence. Do you get me?
I'm getting you. And I'm sorry for asking this, and I'm so sorry if it will sound insensitive. Ulikuwa na wachumba. Wachumba wako walikuwa na maumbile kama yako ama walikuwa?
Ai, sijaipata mchumba mwenye umbile kama langu. Toka nimetembea mahali popote, hata my body mass sijai kuwaza hivyo. Lazima uwe tofauti. Lazima uwe tofauti, fanya kitu tofauti kabisa. Hivyo sijai kuwaza hivyo. Na sijajua kama nitawaza. Unajua mimi ni binadamu. Naweza waza kwamba sitawaza hivyo alafu nikawaza, unajua si umenielewa.
Na katika career yako umeweza kupata zile brands ambazo wanakuja mnafanya kazi, ama how do you earn from your content?
Sijakuelewa, nimekusikia lakini sijaelewa.
Aya, umepata brands ambazo wamekuja wanakulipa ufanye kazi nao, ama how do you earn? Unapataje pesa katika hii content yako?
Oh, watu kama hao wakiniita lazima toboke. Hiyo that is my body mass. Mimi kama nimeacha vitu vyangu afu tukaonana, my body mass very money. Tunabembeleza connection, sio mapenzi. You get me? Hivyo tu.
Sasa umepata brands, umefanikiwa kupata brands ambao wanakuja wanataka kufanya kazi na wewe?
Wapo wanakuja eh? Wapo wanakuja wanatuunga mkono eh. Unamjua? Na Yesu unamuona boss wangu hapo mbele. Unamuona? Tunafanya hivi na pale, mambo hapa na pale. Bada. Moja jumlisha moja si 11. Simple mathematics hivyo tu.
11.
Eh.
Jamani msione nimeiti.
Usishtuke, kwa nini?
Na juzi nimekuona ulikuwa na Goliath wa Bungoma. Mnafanya kazi pamoja ama ilikuwa tu kukutana kwa ghafla?
Ndo tuna mpango wa kuanza kazi. Dalili ya mvua ni mawingu. So usishtuke sana, tupo tunakuja. Haraka haraka haina baraka. Our body mass we must do job.
You must do job.
Sio job, it's job. Work so for favor. Lakini elewa tu my body mass. Sibembelezi nini?
Mapenzi.
Tunabembeleza nini? Connection na Connection na mabosi.
Tunabembeleza hela.
Hivyo tu.
Na Baba Alma, ni kitu gani ambacho watu wanajua kukuhusu ama wanafikiria kukuhusu ambacho si kweli?
Aha, kuna vitu vingi wanafikiria sana. Kuna mtu anaweza akakucheki hivi akasema huyu jamaa, eh? What is mzakari? Mzakari huyu ana mzakari kweli huyu mtu. Huyu ana mzakari huyu. Unashangaa hata manzi fulani hivi ameingia 18 bada. Bila kuhangaika kabisa, kwa sababu alikuwa anataka kudhibitisha confirmation. So you gonna to suffer with consequence.
Kitu kingine ambayo watu wanajua, wanafikiria lakini si kweli.
Unajua mimi kuna mtu anaweza niona hivi. Akinitazama tu hivi anasema hivi kweli huyu ana akili ama hana akili? Ama ni mtoto au ni mtu mzima? Umeona? Sasa mimi sishangaikagi na watu kama hao. Ukitaka watu wakujue, fanya vitu vyako, watakujua tu kupitia vitu vyako. Usilazimishe kwamba mimi ni nani. Eti wewe ni msanii. Hakuna. Kama wewe ni msanii, hebu fanya usanii wako, watakuona tu, watasema ah, kumbe huyu kweli ni msanii. Sio kwamba uanze kufanya attention wewe nini. Achana na hizo vitu. Hizo ni za kitambo.
Na tukikuja hivi, watu walikuwa wanakuangalia sana tukitembea kwa barabara. Huwa unachukulia aje? Mtu kukuangalia Amepita tena amerudi.
Normal. Normal condition for me. Kawaida tu.
Na Baba Alma anapenda nini sana?
Napenda pesa.
Tukiongea
Napenda pesa.
Nilikuwa nadhani ataanza na chakula.
Sasa ukiwa na pesa tutakula tu humo humo. Eh? Sasa wewe unajua ndo kuna kile kitu unajua nyani ni mpumbavu, ukiweka ndizi pale na pesa, unajua atachukua nini?
Atachukua ndizi.
Atachukua ndizi kwa sababu akili yake ni finyu, anafikiria Kaliba fikiri mbali. Unajua ukiwa na pesa hizo ndizi utazipata mle. Yeye haelewi, anakula hiyo ndizi. Ogopa sana. Na uheshimu, uogope sana yule paka anayekula panya mwenye mimba. Huyo ni mjinga. Sijui umenipata? Panya anakula panya mwenye mimba, huyo ni mjinga. Huyo haangalii mbele, je, nitakula nini? Badala asubiri vizaliwe afu amle hata mamaka ale watoto. Hajui kwamba ile ni mbegu. Sijui umenipata? Ni mbegu. That is the seeds. Umenipata? Hiyo ni mbegu yani.
Sasa unapenda pesa, zingine zote zinafuata.
Napenda pesa.
Na ni kitu gani ambacho hupendi kabisa kuona, kufanya?
Nikujibu ama nikuache?
Nijibu.
Nikujibu. Kitu gani ambacho sipendi kabisa na sitaki kukiona kabisa? Ili ufanikiwe lazima ujue vitu hivi Hizo vitu hata mimi sivijui, ndio naelekea kufanikiwa.
vitatu.
Nikifanikiwa nitakwambia, utanitafuta. Sijui umenipata.
Hatuko na mzee wala bin wala hapa. Maneno ni mafumbo tu. Mafumbo tu tukisonga.
Ah, sio mafumbo, hiyo naelewa.
Mhm.
Ili ufanikiwe lazima ujue vitu vitatu.
Vitatu.
Vitatu. Lakini kwa kuwa naelekea kufanikiwa, hizo vitu vitatu Sivijui sasa.
Wewe pia ujue.
Sasa nikishafanikiwa lazima nitakwambia. Unitafute tu, ukiona nimefanikiwa nitafute. Nitakwambia hizo vitu vingapi?
Na katika career yako, what was the most embarrassing moment umewahi kuwa nayo on stage ama Embarrassing.
Nini? Mwambie, that is a fantastic word for me. Try to use simple words.
Embarrassing tunasema vipi? Na misi.
Ambayo ilikuletea aibu.
Ambayo ilikuletea aibu.
Kitu ambacho kiliwahi kuniletea aibu.
Kafili imekutia haya sana.
Kuferi maths. Unajua ningefaulu hesabu kwanza ningekuwa au ni faida au ni hasara. Niliferi hesabu, sikufanikiwa kuendelea na masomo yangu. Lakini nikaendelea na muziki wangu. Hivi hapo ni faida au ni hasara? Unajua siku tunafanya mtihani, kuna jamaa mmoja tulikuwa tumekaa naye hivi. Nilikuwa naye pako kwa pako, akifanya swali namwangalizia. Alipofunika nikalala. Nikajua hapa nimefeli moja kwa moja.
Hiyo ni katika hesabu, lakini katika Katika career yako.
Katika hesabu.
Kitu ambayo iliwahi tokea ukiwa stage ama ukiwa unafanya content zako ambayo ilikutia aibu kabisa.
Mimi katika stage sijawahi feli. Show zote nilizowahi fanya. Naona kama sijajua, labda nitafeli mbele. Mimi ni binadamu, lakini sidhani kama nitafeli.
Sasa hivi tu umesema utafanikiwa, tena utafeli.
Kwa stage, hatuongelei kuhusu. Tunaongelea kwa stage.
Na ni kitu gani tena imetokea katika career yako ambayo ulifurahia kabisa ukasema ha, naweza naenda mbali?
Unajua kuna watu kuna mtu huyo manager wangu aliwahi kunishauri kitu kimoja. Aliniambia tufanye content. Nilikuwa sitaki hiyo content. Alinilazimisha akaniambia wewe fanya, ikishindwa tunaifuta. Hiyo content tuliifanya. Ndio imefanya nimefikisha followers wangapi? 21.5. Hiyo tu. Hiyo nilikuwa sitaki. Ndio ikanitoa. Ndio unaona hata zingine zinaenda kupitia hiyo.
Na ni kitu gani ambacho watu hawajui kuhusu Baba Alma?
Vitu vingi sana hawajui kuhusu mimi.
Yenye hatujui, yenye ungetaka tujue?
Siwezi taka mjue kwa sababu mkijua kuna vitu mtanizidi. Sasa mkitaka kuvijua lazima nikuchukue. Utafute, unitafute kwa muda wako nikupe somo au nianze mafunzo na kuwaga na darasa. Nafundisha vitu kama hivyo.
Na Baba Alma, unatazamia kuwa katika kiwango kipi miaka 5 ijayo?
Miaka 5 mbona ni mingi?
Ni mingi.
Sema miaka 2.5 mbele.
Unatazamia kuwa wapi na content yako?
Nitakuwa nimemjengea mzee wangu, mama yangu.
Takuwa kwanza wadogo zangu watakuwa wameanza kuwa wasanii. Unajua ukoo wetu mimi ndo msanii. Ukoo mzima hawajui masuala ya usanii. Kwanza wengi wao mimi wakiniona wanasema tushapoteza mtoto.
Juu ya content.
Hivyo tu, yani wanajua.
Kwani hao wengine wanafanya kazi gani?
Kuna wasomi, walimu, sijui wafanya biashara, wakulima, wafugaji and so on. Lakini mimi wanashangaa nimekuwa mwanamuziki. Sijui naonekana kwa video wanashtuka sana. Wanasema hapa hawezi toboa. Sasa kama nina matumizi mabaya ya kutoboa, miaka 2 mbele wataona sasa. Kama matumizi mabaya ya kutoboa nimeyatumia vibaya.
Kumaanisha familia yako Familia yako haisupport career yako.
nimefanikiwa sasa. Hawasupport.
Ujumbe upi ungepea wale haters ambao wako katika hii label ya mafans wenye wanakuja comment section lakini wanachukia kile ambacho unafanya?
Unajua nimekwambia hivi. Wewe unaweza kuwa hapa lakini unafikiria vitu vingine. Tunafanya hii content. Wewe unajua, si unajua unaifanya kwa sababu gani? Unajua unawaza nini? So mtu akicomment achana naye, huyo ni mtu, ni binadamu, sio Mungu. Umeona? So anajua anachokifanya na ni mtu mzima. Hivi wewe mtu mzima unaweza mbadilisha kweli? Kwa mfano useme sasa hivi umeolewa sasa. Mwandishi wewe umeolewa, si ndio? Unaweza fika kwa mume wako aanze kukuambia ubadilike, ubadilike hivi. Kuna vitu huwezi badilika. Kama umezoea kuingia online, hawezi kukubadilisha. Na hizo vitu ni ngumu, ni ngumu kama ngumu.
Sasa unawaambia?
Mimi nawapenda tu. Nawapenda, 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 nawapenda. My body mass, I love so much my fans. That is my body mass. My body mass. 1 plus 1 is equal to 11. That is a simple mathematics. Do you get me? Lakini kihesabu zenu za kawaida moja jumli 1 plus 1 is equal to 2. That is not a true answer. 1 plus 1 is equal to 11. That is a simple mathematics. Umeona?
Hiyo ni ya maisha ama?
Ndio maana nakwambia unipatie muda, unitafute hizi vitu utavijua.
Unifundishe 1 plus 1 equal to 11. Na sasa hivi najua DM yako inajaa kawaida ya wasanii. Hivi una deal aje na wale akina dada ambao wanazama pale DM?
Tunapiga story tu. Wakitama DM hata mimi nakujibu. That is my bonus. Unajua mtu ni mtu. Unajua si kila mtu anakuja kwa DM yako ana lengo gani. Mwingine kukujaribu, kukupima. Na mimi najua huwezi kupima mzani kwa mzani usioujua. Umenipata? Kwa kizungu nasemaje? Huwezi kupima mzani kwa mzani usioujua.
Acha tuachie watazamaji
watusaidie.
Kwa kizungu tunasema vipi?
Ndio maana unaweza pata kazi ukaona kazi kuitunza kazi, ukakosa kazi ukaona kazi kuikosa kazi. Hiyo nayo ni kazi.
Kukosa kazi ni kazi, tena kutafuta kazi pia kazi.
Japo hatulipwi. Hata ubinadamu ni kazi, hatulipwi.
Ni kipi ambacho hatujazungumzia ambayo ungetaka watazamaji wajue na mafans wako?
Kitu ambacho hatujazungumzia, mimi naimba. Nilisema niliwawarn kuhusu Stevo Simple Boy, niliwaambia anajiita mfalme wa rap. Mimi ni mbaya.
Yeah, kama kawaida ni Stevo Simple Boy aka Mzee wa Matulinga aka ndo manake aka Mwenge aliyobaki.
Hata sasa hivi kuna clip ambayo iko online. Nilisema Steve anasema ni mkali. Sawa, ni mkali kwa hapa Kenya. Lakini mimi ngoja tu, ngoja tuseme.
Wewe ni mkali kuliko Steve?
Sio kuliko. Mafansi ndo watasema, mimi siwezi kujisema mimi ni mkali sana kuzidi Steve. Mafansi, mimi natakiwa tufanye kitu na Steve. Alafu waseme kwamba nani mkali. Vitu kama hivyo tu.
Siwezi sema Steve hajui. Steve anajua. Angekuwa ajua asingekuwa hapo. Mtu ambaye hajui hajui. Huyo anajua. Anajua anachokifanya. Lakini siwezi sema kwamba hajui, sio mkali. Mimi kwangu mimi najifahamu ni mkali. Lakini sijui sasa huyo Steve na mimi. Lakini niliwaona. Niliwaambia, niliwatahadharisha kabisa Steve. Kama nataka kujua kuna watu wamekaa tu hivi, hizo kamusi zake zitaisha. Kusema kweli mimi sikufichi. Hizo kamusi Steve Simple Boy zinaweza isha. Kwa sababu kuna watu tuna madini. Ushai kuitwa kwenye stage ukamkuta star, ukapanda kwenye stage ukamkimbiza star, ukaitwa star uliyeitwa kwa star. Umenielewa?
Jamani, leo Kiswahili kinanipiga chenga.
Yaani unaitwa kwa mtaa, ukamkuta kule kuna star. Huyo star ukapanda naye kwa stage, huyo star akakimbia, wewe ukaitwa star uliyekimbiza star wa mtaa wao sasa. Wewe ndo ukawa star. Ndo tunakuaga hivyo. Tupo tu, tunawaangalia tu. Umeona vitu kama hivyo. So kwa hiyo usishtuke Steve Simple Boy akamaliza kamusi sababu ya madini yangu. Usishtuke, usiseme Mafi Muskila halwa imeishia wapi? Baba Alma AK Small Killer amefanya hayo maneno. Hivyo tu.
Ningetaka utume ujumbe kwa watu wawili ambao wamezidisha sana kujulikana kwako. Kwanza tuma ujumbe kwa Lensa, pili tuma ujumbe kwa Janel.
Na GK? Ni watatu au wawili?
Watatu.
Watatu. Sio wanne. Kameramani wangu, meneja wangu.
Oh, sawa, tuma ujumbe kwa watu ambao wamezidisha kujulikana kwako.
Oh, Hotel Nade GK. Huyo jamaa GK amenifikisha sehemu ambazo si hata siku, hakuna mtu. Unajua mtu kwanza, mtu anayekufundisha connection, huyo mtu mheshimu sana. Huyo ni sawa na ndugu yako. Umeona? Heshimu sana huyo mtu. Heshimu mtu anakuita kazi afu anakulipa. Yaani mtu anakuitia kazi afu anakulipa. Anataka ujulikane lakini bado anakulipa. Heshimu sana. GK serikali. Hiyo ni saruti yake hiyo. Sijapasua simu, sishtuki. Lensa tunamshukuru kwa uwezo wake alioufanya juu yangu. Hata Janeli fresh barida. Au unajua unasema yes, tutakuwa tumeua show.
Umesema kuna wengine?
Eh?
Si umesema
Wengine wengi tu, hata meneja wangu sana anajulikana. Au unataka tu nikuoneshe picha yake?
Utamtumia alafu nitaekea watazamaji waone.
Oh, sawa.
Tuambie tutakupata wapi social media, nyimbo zako?
Ni nyimbo zangu zinakuja YouTube pale, andika Baba Alma.
Nyimbo zako
Kuna ngoma inaitwa Baba na Mama. Vita vitu vingi vinakuja. Kuna ngoma inaitwa Nasita, kuna ngoma inaitwa Maisha. There are so many songs. Au unataka nikuplayie kidogo ngoma?
Hebu imba kama msanii.
Oh. Kama msanii mtatii, niko juu ya kiti. Sasa ukinicheki sina noti.
Sasa ukuwe na vibe jamani. Msanii anaimba tu.
Unaitwa Rosary, ni kuwa makini ukipanda kwa stage na wakamua mpaka naenda kunywa maji. Mi na kipaji, mtu hatari najikubali, hata iwe siku ya Jumapili naenda kusali na Mungu na nikubali. Siwezi vaa kanda mbili, huwa navaa viatu maana na sumu kali kama yule chatu. Hivyo.
Tunakupata wapi social media?
TikTok, YouTube, Facebook Baba Alma. Mahali popote tu. Hivyo. Unanipata? Hata kwangu tu naweza nipata. Unajua na mimi nakuaga TV. Kuna wakati nakuaga TV.
Sawa.
Hivyo yani. Mbona umefurahi sana?
Ati?
Mbona umecheka?
Nimecheka tu. Nafurahia maisha.
Jambo la kushukuru wala.
Acha nikushukuru sana kwa muda wako, kutenga muda wako kuzungumza nasi hapa Mideyah TV. Ni jambo ambalo hatuchukulii kimzaha.
Chukulia kwa uzito sana.
Hata mimi tu nakushukuru. Au atakushukuru Mungu? Naweza kukushukuru mimi au ni Mungu? Hata mimi nashukuru. Mungu ameweza kutukutanisha au tumekutana wenyewe. Eh?
Okay, ladies and gentlemen, that was our conversation with Baba Alma. At least leo tumejua yeye ni Mtanzania. And I hope you have enjoyed this conversation as I have. And remember, if you have a story, you can WhatsApp me on 0797 227 185, and you could be the next guest on our bench. Thank you so much for Baba Alma's manager who has connected us with him. And thank you so much to my director, super producer Namisi Mswahili, who is behind the camera and behind the editing that you've seen. What have you picked from this conversation? Tell us hapo comment section. Until next time, bye bye.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.